Binafsi naweza nikajiita kwamba mimi ni mtu wa tamaa sana katika suala la mapenzi. Na kiukweli nimetembea na wanawake wengi sana, lakini kwa huyu mwanamke anaitwa Priska, acha nipige saluti sababu nampa heshima zake. Priska ndio mwanamke alinifanya mpaka leo nikae chini na kusimulia mkasa wangu huu, ambao hata wewe msikilizaji ukiusikiliza mpaka mwisho, kiukweli utashtuka sana. Japokuwa Priska amenifanya nipate sifa nyingi sana katika nchi ya Tanzania, lakini ndio mtu amenifanya roho yangu iwe katikati ya mbingu na ardhi. Kuonana kwangu na Priska ndipo kumenifanya mpaka nimuone baba yangu mzazi ambaye sikuwahi kumuona kabla. Nilikuwa naona tu picha zake. Hakika inatisha sana. Naomba usikilize mkasa wangu huu kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho kilitokea kati yangu mimi pamoja na Priska. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii naitwa Victor Dismas Manda, napatikana kwa nambari 0716616279. Na watoa mwaka 2014 na waleta mwaka 2021. Kwa hiyo usiache kusubscribe channel yetu inayokwenda kwa jina la Simulizi Arena ili uweze kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zinakuja katika channel yetu. Hii ni sehemu ya kwanza, Priska. Humu ndani kuna chombezo, vile vile kuna simulizi kali ya kusisimua. Kwa hiyo kama una umri chini ya miaka 18 usisikilize simulizi hii, haikufai. Hii ni sehemu ya kwanza. Kwa majina naitwa Victor, ni mtu ambaye ndiyo nimekumbwa na mkasa huu. Mkasa kati yangu mimi na binti mrembo anajulikana kwa jina la Priska. Hakika sikutegemea kama kuna siku itatokea kwamba mimi nitakuwa katika kizungumkuti hiki. Sio Victor mimi ambaye nahadisia simulizi hii, hapana, bali ni Victor mimi ambaye nimekumbwa na mkasa huu. Naomba nikusimulie mkasa wangu. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi nikiwa natoka miseli yangu huku nikiwa na washikaji zangu wawili, Joseph pamoja na Martin. Kiukweli sisi tulikuwa tunajiita walabata, hasa kila inapofika siku za weekend. Kila tulipokuwa tunakwenda kula bata lazima tupate hata namba 2-3 hivi za wanawake kwa ajili ya kuwatongoza na mwisho wa siku wanakuwa wapenzi wetu. Tulikuwa tunatamaa sana na wanawake. Hakika tulipenda kuwachezea wanawake. Hatukufanya hivyo kwa lengo la mapenzi, bali tulikuwa tunafanya hivyo kwa lengo tu la kufurahisha nafsi zetu. Lakini ndege mjanja unaasa katika tundu bovu. Na hivyo ndipo ilipotokea kwangu mimi Victor. Wakati tunatembea njiani tulikutana na msichana mmoja hivi mzuri sana. Yaani ninavyosema mzuri, alikuwa ni mzuri kweli kweli. Yule binti alikuwa na umbo namba 8 huku makalio yake yakiwa makubwa sana pamoja na sura yake ilikuwa ni nzuri ya kuvutia. Alikuwa na sura nzuri sana. Alikuwa na muonekano wote wa kuitwa binti mzuri. Alikuwa amebarikiwa sana kifua chake kizuri kilichofanya kila mwanaume ambaye alikuwa anamtazama azidi kumtazama mara nyingi zaidi. Jose, umemwona mtoto yule? Nilimuuliza rafiki yangu. Ah, nimemwona kaka, ni chombo cha ukweli sana ise. Yaani yule ni mzigo, ni hatari sana, alisema rafiki yangu huku akitikisa kichwa kukubaliana na mimi kwamba alikuwa amemwona binti mzuri ambaye hata mimi nilikuwa nimemuona. Kama vipi, ngoja nimtimbie kwanza, nilisema kwa lugha ya kiuni huku nikimfuata alipokuwepo yule dada. Yule binti alikuwa kwenye kiti maeneo ya dukani huku alikuwa akibonyeza simu yake. Alikuwa anazidi kuwa mzuri kila nilipokuwa namkaribia. Hakika alikuwa anang'aa. Alikuwa na mapozi mazuri sana ambayo yalifanya nizidi kuchanganyikiwa. Nilisogea mpaka karibu naye na kuanza kumsalimia huku nikionyesha wasiwasi kidogo. Nilionyesha wasiwasi kwa sababu nilikuwa nahofia kuongea na binti mzuri kama yeye. Japokuwa nilishakuwa nimeshaongea na wasichana wengi, lakini kwake yeye kidogo nilikuwa tofauti. Dada, mambo vipi? Nilimsalimia binti huyo. Poa, alijibu huku akiendelea kubonyeza simu yake. Samani, naweza kuongea na wewe japo kidogo? Niliamua kumuomba binti yule huku nikifunga mikono yangu. Nilikuwa nasikiliza majibu kutoka kwake. Una shida gani na mimi? Aliuliza kwa taratibu sana. Shida yangu ndogo tu dada yangu, naomba unisikilize mara moja. Nilimwambia kwa pole sana huku nikianza kumdadisi ili niweze kujua kama anaweza kuwa mwepesi au ni mgumu kwangu. Okay, nakusikiliza, aliongea huku akiacha kubonyeza simu yake. Dada, Tafadhali naomba unisaidie namba zako, nina shida na wewe, nilimwambia binti huyo. Kaka, nitakupaje namba zangu na hata sikujui? Binti huyo aliniuliza. Okay, naitwa Victor, natokea pande za Kimara, sijui unaitwa nani mwenzangu, nilimuuliza. Nashukuru kufahamu, mimi naitwa Priska, natokea Masaki, alijitambulisha binti huyo na kuendelea kubonyeza simu yake. Kwa jinsi nilivyokuwa nimedata sana kwa yule binti, hata sikutaka kupoteza muda, kwani niliona kama nafasi ya kumwomba namba ndio hiyo hapo na kukuwa nafasi nyingine. Nilitaka kujenga naye mawasiliano ili hata ikiwezekana mwishoni aje kuwa mpenzi wangu. Alikuwa ni binti mzuri sana. Niliamua kung'ata lips zangu na kumgusa Priska begani mwake, kisha nikafungua mdomo wangu na kumuomba. Okay Priska, naweza kupata namba zako tafadhali? Nilimuuliza tena. Hapana, labda unipe namba zako, alisema na kunikazia macho. Nilimtajia namba zangu, kisha nikamuaga na kuelekea kule ambapo alipokuwa washikaji zangu ili tuweze kuondoka. Wakati naondoka bado nilikuwa namwangalia Priska, sababu alitokea kunivutia sana. Alikuwa ni binti mzuri sana. Uzuri wa Priska ulikuwa haujifichi hata nilipofika mbali naye. Bado aliendelea kung'ara kwenye macho yangu. Alikuwa ni mzuri sana. Yaani na lile pose ambalo alikuwa analifanya pale alinifanya nizidi kuchanganyikiwa maradufu. Jize, yule mtoto achomoi, lazima nimnase, labda asinitafute, nilijigamba kwa rafiki yangu. Haya bwana, umetisha sababu yule mtoto ni mzuri sana, ukimpata lazima tukome pale kitaani, alisema rafiki yangu Jose. Tuliondoka pale huku nikiwa na wazo kichwani mwangu kwamba yule mtoto anaweza kunasa katika kichwa changu au la. Hakika nilimpenda sana Priska, japokuwa ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kumuona. Sikutaka Priska agome kuingia kwenye himaya yangu, sababu kwani nilishaanza kumpenda sana na nilikuwa nampenda, sitaki yani kumpoteza katika maisha yangu. Sijui ni kitu gani ambacho kilisababisha mpaka niwe katika hali kama ile, lakini nilijishangaa sana hata mimi mwenyewe. Nilifika nyumbani na kuanza kufanya maandalizi kwa ajili ya chakula cha usiku. Nilikula chakula huku macho yangu yakiangalia simu. Sikuona SMS wala missed call kutoka kwenye namba mpya. Roho ilianza kuniuma sana kwa nilihisi nimepotezewa na yule mrembo, na kucheki alishaanza kuiteka akili yangu. Huyu demu sijui yukoje, amenipotezea nini? Nilijiuliza huku nikiangalia simu yangu kwa makini sana. Nikaamua kulala ili kesho yake nianze kufanya mambo yangu mengine. Nilipata tabu sana kupata usingizi, kwani nilikuwa namwaza sana yule mtoto, ila usingizi ulikuja kunipitia baadaye na kujikuta nikilala fofofo. Nilikuwa nimechoka sana siku hiyo. Siku mbili zilipita bila yule mwanamke kunitafuta, kitu ambacho kilinifanya niumie sana na kujikuta nimeshampoteza yule mwanamke. Nilikuwa tayari nimeshampoteza Priska ambaye sikutaka kumpoteza hapo kabla. Nilijutia sana, nilijilaumu sana kwa nini sikuchukua namba zake. Hakika nilikuwa ni mjinga sana. Ningechukua namba zake labda ningeweza kumtafuta mimi, hata kama angenijibu vibaya, lakini ningeweza kumwelewesha mpaka angekaa katika himaya yangu. Lakini kwa muda huo tayari nilikuwa nimeshapoteza chance. Kwa hiyo yani sikujua nifanye nini tena. Nilikuwa nasubiri tu kama itaweza kutokea miujiza mpaka Priska pale atakaponitafuta. Sikujua, lakini niliamua tu kuacha kujilaumu, sababu uzembe nilikuwa nimeufanya mwenyewe. Kwa hiyo sikuwa na jinsi ya kufanya zaidi ya kusubiri tu Priska kama ataweza kunitafuta. Siku moja nikiwa zangu naandaa chakula changu cha usiku, nilisikia simu yangu ikiita. Nilisogea mpaka pale kwenye simu yangu na kuona namba mpya ikiwa inapiga, kitu ambacho kilinipa matumaini kwamba anaweza akawa ndio Priska ananitafuta pale. Kimapozi kabisa nilichukua simu yangu na kuipokea. Alo, sauti ya kike ilinisalimia. Alo, nani mwenzangu? Nilimuuliza kwa shauku kubwa sana. Mimi ni Priska, tulikutana juzi juzi, alisema binti huyo. Mtume, mbona umenisusa hivyo Priska? Nilimuuliza Priska. Angejua moyoni jinsi nilivyokuwa kwa wakati huo. Hakika nilikuwa nimefurahi sana kumpata binti huyo Priska, sababu nilijua kabisa kama ameweza kunitafuta itakuwa ni tayari nimeshamnasa katika himaya yangu. Hakika nilikuwa kiboko. Hapana bwana, ila kesho nakuja pande za kwenu, alisema Priska. Jamani, unakuja saa ngapi? Nilimuuliza huku nikizidi kufurahi sana sana sana. Nakuja mida ya asubuhi, ila naenda kwa shangazi yangu, nikitoka huko naweza nikaja kwako, alisema binti Priska. Karibu wangu, karibu sana, nakukaribisha sana nyumbani kwangu, nilimwambia Priska.
Tulimaliza kuongea kisha nikapanda kitandani kulala huku nikiwa na mkubwa sana ya kumuona Priska. Japo nilikuwa nahisi kama atakuwa amenidanganya, sababu msichana kama yule hawezi kuja nyumbani kwangu kirahisi namna ile, na ilikuwa ni jambo gumu sana kwake. Nilifikiria mambo mengi sana juu ya Priska mpaka pale usingizi ulipokuja kunichukua. Nililala fofofo. Sikujua ni kitu gani ambacho kiliendelea zaidi ya kuzama katika ndoto nzito, ndoto ambazo zilinifikisha mpaka asubuhi. Asubuhi ilipofika nikaanza kujiandaa kwa kusafisha geto langu ili mtoto akija pale akute mazingira yakiwa safi. Ujue sisi wanaume bwana, muda mwingine tunakuwa wagumu sana kufanya usafi wa majumbani kwetu, lakini ukisikia kwamba kuna mtoto mzuri akiwa anakuja, yani unaweza ukajikuta ukatoa kila kitu nje na kuanza kufanya usafi, alafu mwisho wa siku unaweza ukashangaa ukatoa mchanga hata kilo 5 mule ndani zikiwa tu zimekaa uvunguni. Nilipomaliza kufanya usafi nikaamua kuandaa chakula ili mtoto akija pale akute mazagazaga yote akiwa tayari. Nilimaliza kuandaa chakula kisha nikakaa tayari kwa kuangalia movie. Unajua tena nikiwa namsubiri mtoto mzuri nikawa naangalia movie. Mida ya saa 9 hivi nikaona simu yangu ikiwa naita, na alikuwa ni Priska ndio alikuwa anapiga. Aro Victor, alisema baada ya kupokea. Ndo nimetoka kwa anti, nataka kuja kwako, alisema binti huyo. Okay, njoo mpaka maeneo stopover then chukua pikipiki hapo, alafu mimi nitamuelekeza aje wapi. Okay, nakuja, alisema Priska. Nilikaa tayari kwa ajili ya kumsubiri Priska. Ilipita kama dakika 10 hivi, nilishangaa simu yangu ikiwa naita na alikuwa anapiga ni Priska. Victor, uko wapi? Nimefika, Priska aliniambia. Okay, nakuja sasa hivi, nilimwambia na kutoka nje kumpokea. Nilimchukua Priska mpaka pale nyumbani kwangu ambapo hapakuwa mbali sana pale nilipokuwa naishi. Kidume nilikuwa nawaza ni jinsi gani nitakavyomfaidi Priska siku hiyo, kwani nilikuwa na msana na binti kama huyo. Yaani na sikutegemea kama binti mzuri kama Priska kama angeweza kuingia katika himaya yangu la kirahisi namna ile. Niliwaza mambo mengi sana, na kitu ambacho nilikuwa nakiwaza kikubwa sana kwamba nitaanzaje kumpa utamu binti huyo. Yaani binti ameingia mwenyewe kingi. Tulifika geto kwangu na kuingia ndani huku Priska akionyesha hali ya upole sana. Yaani alikuwa ni binti mpole mpole lakini ni mzuri sana ambaye sikutegemea kama nitakuja kumpata katika maisha yangu. Alikaa pale kitandani kwangu huku akishangaa macho yake tu. Alikuwa kwenye TV ambapo kuna movie ilikuwa ikiendelea. Karibu Priska, hapa ndipo nyumbani kwangu, nilimkaribisha Priska. Asante sana Victor, anijibu huku akijilamba midomo yake. Okay, unakunywa kinywaji gani? Nilimuuliza Priska. Mimi nipe soda yoyote, alisema Priska. Nilitoka chumbani kwangu na kuelekea madukani ambapo nilimchukulia Priska soda. Nilichukua ile soda na kurudi chumbani kwangu huku kichwani kwangu nilikuwa nawaza ni jinsi gani nitamshawishi Priska mpaka nifanye naye mapenzi. Si unajua ndio ilikuwa mara yetu ya pili kuonana, kwa hiyo nilihisi kwamba nitakuwa namkosea sana endapo tu nitakapomlazimisha kufanya naye mapenzi. Kwa hiyo nilikuwa najipanga kichwani mwangu ni jinsi gani nitakavyoweza kumshawishi mpaka aweze kufanya na mimi. Priska, wewe hutumiagi bia? Nilimuuliza kimasiara baada ya kuweka soda pale mezani. Natumia ila si kwa sana, alijibu na kukaa kimya. Nilimfungulia soda kisha akaanza kunywa taratibu. Mwanaume muda wote huo nilikuwa nampigia hesabu ni mwingilie kwa gia gani, sababu kama kuku tayari ameshaingia kwenye banda lake. Ilikuwa ni kitendo tu cha kumchukua na kwenda kumchinja. Sasa namkamataje mule bandani ili niweze kumchinja? Hapo ndipo palipokuwa na tatizo kidogo. Huyu mtoto sijui hata nimwambieje. Nilijiuliza mwenyewe. Wakati huo mtoto alikuwa anakunywa soda huku amekodoa macho tu kwenye TV bila hata kuzungumza kitu chochote hivi. Alikuwa ageuzi hata shingo yake pembeni. Victor, nahisi joto sana, naomba maji nikaoge. Aliongea kwa kitabasamu na kunifanya nichanganyikiwe, sababu sikujua Priska alikuwa anafikiria nini kwa muda huo. Yaani hilo swala lilikuwa nalisema kiukweli lilinichanganya sana, eti anaomba maji akaoge. Nilishtuka sana. Lakini nikaona bora hata na mimi nimwambie kwamba sawa, ngoja nikuwekee maji bafuni. Nilisema huku nikitoka haraka sana nje kabla hata hajagaili. Nilimwekea maji bafuni kisha nikamfuata na kumwelekeza bafu lilipo. Jamani, naomba na taulo basi, alisema huku akitabasamu. Nilimpa taulo langu na akajifunga vizuri kisha akavua zile nguo zake alizokuwa amezivaa. Muda wote huo aliniambia kwamba eti nifunge macho, hataki nimchungulie. Nilifumba macho yangu kama Priska alivyokuwa ameniambia.
Nilifungua macho yangu nusu nusu nizimie, kwani nilikutana na kitu ambacho kilifanya mwili wangu usisimkwe sana. Priska alikuwa amejifunga taulo langu huku mapaja yote yakiwa wazi. Mapaja yalikuwa meupe sana wala hayakuwa na doa, kitu ambacho kilichokuwa kimeongeza msisimko katika mwili wangu. Nilikuwa nimesisimka sana. Alitoka pale chumbani kwangu na kuelekea bafuni kuoga, huku nyuma yake akiwa ameniachia kwenye wakati mgumu sana kutokana na uzuri ambao alikuwa nao Priska. Hakika alikuwa ni wa moto sana. Nilimpenda sana Priska. Sio kumpenda tu kwa kumtamani, lakini hata kimoyoni kidogo alishaanza kuniingia. Zilipita dakika 10 hivi Priska alirudi chumbani kwangu na kukaa pale kitandani huku maji yakiwa yanachuruzika kwenye mgongo wake. Mwanaume nilikuwa namwangalia kwa uchu sana mwanamke yule mpaka udenda ukawa unanitoka. Victor, hiyo movie gani unayoangalia? Aliniuliza na kuacha nishtuke, kwani mimi nilikuwa mbali sana kimawazo. Hii inaitwa Koi Mil Gaya, ni movie ya Kihindi, nilimjibu Priska. Mimi sipendi movie hizo bwana, badilisha. Priska alipoongea vile ndipo alinifanya na mimi nipandwe na mzuka kutaka kufanya mapenzi naye. Taratibu nilianza kupeleka mkono wangu kwenye mapaja yake ili nimtomase, lakini nilishangaa kumuona Priska akiwa amekaza macho yake kwa ukali sana. Niliogopa sana. Niliogopa kumwangalia Priska kwani alionyesha ni msichana wa tofauti kidogo na nilivyokuwa namdhania. Victor, unataka kufanya nini? Aliniuliza Priska. Priska, ina maana bado hujajua nataka kufanya nini? Nimeshindwa kujizuia hisia zangu, kiukweli nimekupenda sana Priska. Priska, nakupenda sana, nilisema kwa ujasiri wa hali ya juu huku nikiendelea kumsogelea Priska. Sawa Victor, hata mimi nimekupenda na ndio maana nipo hapa, alisema Priska huku akinikumbatia. Joto lake liliongeza msisimko katika mwili wangu na kunifanya mwili wangu uanze kutamani sana kufanya mapenzi. Kiukweli msisimko ulikuwa umezidi sana katika mwili wangu. Japokuwa ndio ilikuwa mara yangu ya pili kuonana naye Priska, lakini nilitokea kumwamini sana na kumpenda sana Priska. Bila hiana aliamua kuniruhusu nifanye naye kitu ambacho nilipanga kukifanya naye. Sikutaka kupoteza muda. Nilianza kumpapasa katika maungo yake ambayo yalikuwa yanaleta hisia kali sana. Nilimpapasa kwa muda mrefu sana mpaka nilipomwona kwamba yupo tayari kwa ajili ya kufanya mapenzi. Kutokana na kuchanganyikiwa na uzuri wa yule binti, yani Priska, hata sikukumbuka kwamba kuna kitu kinaitwa kinga, sababu nilikuwa nimempenda sana Priska na nilikuwa namwamini kwa wakati huo. Baada ya kufika kileleni watu wawili, mimi pamoja na Priska, ndipo nilipokuja kushtuka kwamba nilikuwa sijatumia kinga. Kichwa kilianza kuniuma ghafla na kujikuta nikiteseka sana kwa mawazo, kwani sikutaka hata kidogo kumwamini yule binti ambaye alikuwa amekuja pale, yani Priska. Alikuwa ni binti mzuri sana na nilianza kujilaumu kwa nini nimefanya mapenzi bila hata kutumia kinga. Kiukweli nilikuwa ni mpumbavu sana. Victor, mimi nilikuwa nimekosa raha sana na nijikuta nikipooza kama mtu ambaye alikuwa ameugua ghafla. Baby, mbona umepooza ghafla? Priska aliniuliza. Hapana, nipo kawaida tu, nilisema kwa kujikaza sana. Hapo sawa Victor, kuna kitu kimekusumbua mpenzi wangu, naomba tu uniambie ni kitu gani, alisema Priska huku akinishika kifua changu. Priska, hatujatumia kinga na ndio kitu ambacho kinaniumiza sana, nilisema kwa unyonge sana. Kwani wewe unaniogopa au niamini? Aliniuliza Priska. Sio swala la kuaminiana, wewe ushangae kwamba tumeonana siku si nyingi, ila ukicheki hatufahamiani vizuri mimi na wewe, nilisema kwa uoga sana. Kama utapenda kesho tukapime afya zetu, alisema Priska bila wasiwasi wowote. Sawa, nilisema kwa kutokujiamini. Tulipumzika kwa muda mrefu mpaka Priska aliponiomba kwamba anatakiwa kurudi nyumbani kwao. Mwanaume sikuwa hata na raha, kwani Priska alinitisha sana, na kwa jinsi alivyokuwa anajua kujituma katika mchezo, hapo ndipo alizidisha mawazo kichwani mwangu. Nilikuwa simwamini Priska kwa wakati huo. Nilihisi labda atakuwa ni wale dada ambao wanajiuzaga usiku, yani namaanisha kwamba atakuwa ni changu doa. Alikuwa ni mzuri sana na kunikubali mimi kirahisi, lilikuwa ni jambo la ajabu sana. Priska aliinuka pale kitandani na kuanza kujiandaa kwa ajili ya kurudi nyumbani kwao. Ila kila nilipokuwa namtazama ndipo hisia zangu zilipokuwa zinarudi tena. Nilikuwa natamani tena kufanya mapenzi na Priska. Niliamua kupuuzia mawazo yangu ya ukimwi na kuanza kumvuta tena Priska kitandani. Nilimvuta pale kwa ajili ya kuanza tena mechi mpya. Priska wala hakuwa na hiana, alinipa kile kitu ambacho nilikuwa nakitaka. Baada ya kumaliza tu nikaona bora nimwagie sifa Priska kwa sababu alikuwa anaweza kuidumu sana mechi ile, yani michezo ile ya kitandani. Priska, wewe ni mtamu sana, Nilisema baada ya kukaa pembeni. Hata wewe ni mtamu Victor, alisema Priska. Nani amekufundisha mambo hayo jamani? Nilimuuliza Priska. Rafiki yangu huyo, alijibu Priska. Una muda gani tangu ufanye mapenzi? Nilimuuliza Priska, japokuwa najua lilikuwa kabisa ni swala la kitoto sana. Yaani unamuulizaje mwanamke maswali kama hayo? Nina kama mwaka mmoja hivi sijafanya, Priska alisema, na kitu ambacho sikutaka kukiamini kwa sababu kwa uzuri aliokuwa nao Priska, yani alafu eti amekaa mwaka mzima bila kufanya mapenzi. Hata wewe msikilizaji nadhani usingeweza kumwamini Priska kwa wepesi wepesi namna hiyo. Kwani uliachana na mpenzi wako? Niliamua kumuuliza Priska. Hapana, alinijibu kiufupi. Imekuwaje mpaka hujafanya naye muda mrefu kiasi hicho? Niliamua kumuuliza tena. Kwanza kanichukulie soda alafu kija nitakwambia, alisema Priska. Niliinuka kitandani na kuelekea dukani nikachukua soda tena nyingine kwa ajili ya kumpa Priska. Kichwani nilikuwa na mawazo mengi sana kwani sikujua Priska alikuwa anataka kunieleza nini. Nilichukua soda kisha nikarudi pale chumbani kwangu kwa ajili ya kumpa Priska. Aya, niambie, nilimwambia Priska. Una sana kujua eh? Maana una kiraruraru, alisema Priska. Ndiyo bwana, mimi naam sana kujua. Nami nilisema. Okay, ngoja nikwambie, alisema Priska. Aya, niambie sasa. Mpenzi wangu mimi alikufa, Priska aliniambia. Alikufa? Niulize kwa kwamake sana. Ndiyo, alifariki, alisema Priska bila kuonyesha mzao wowote. Niliamaki sana. Aya, nikumbushe kwamba usiache kusubscribe channel yetu inayokwenda kwa jina la Simulizi Arena ili uweze kupata simulizi hii pamoja na simulizi ambazo zinaendelea katika channel yetu. Tunaendelea na simulizi yetu hii inayoitwa kwa jina la Priska na hii ni sehemu ya kwanza. Tunaomba usubscribe, vile vile uwaalike watu wengine waweze kuingia katika chaneli yetu ya Simulizi Arena ili waweze kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingi nyingi nyingi. Simulizi yetu ya leo imedhaminiwa na dada Amina Saidi. Amina Saidi ndio mtu ambaye amedhamini simulizi yetu ya leo. Sasa tuendelee na simulizi yetu. Nilianza kutetemeka kwani sikujua mpenzi wake na Priska alikuwa amekufa na nini. Nilikuwa nawaza sana kwa sababu sikujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemuua mpenzi wake Priska. Atakuwa amekufa kwa ukimwi nini? Au atakuwa amekufa kwa ajali? Hapana, labda atakuwa ameuawa. Niliuliza maswali mengi sana ambayo yalikuwa yanakuja bila hata mpangilio. Hayakuwa na majibu. Victor, unawaza nini? Priska aliniuliza kitu ambacho kilinifanya nishtuke sana kwani nilikuwa kwenye mawazo, yani lindi la mawazo. Hapana, siwazi kitu chochote ila naomba niambie mpenzi wako ni kitu gani ambacho kilimuua. Nilimuuliza tena Priska. Aliuawa, Priska alisema. Nani alimuua? Nilimuuliza tena Priska. Ni story ndefu sana ila usijali nitakwambia siku nyingine, alisema Priska. Naomba niambie sasa hivi Priska, nilisema huku kijasho kidogo kilikuwa kinanitoka katika mwili wangu. Victor, muda umeenda sana na usiku unakaribia kuingia. Acha niwe nyumbani kwetu then kesho tutaonana, alisema Priska huku akiinuka pale kitandani na kuanza kuvaa nguo zake. Priska, naomba nidokeze japo kidogo ili nipate kujua ni nani aliyemuua mpenzi wako kwani napata wasiwasi sana, nilisema kwa kutetemeka. Unataka kumjua? Priska aliniuliza. Ndio, nataka kumfahamu, nilisema. Okay, alimuua mpenzi wangu ni baba yangu mzazi, alisema Priska. Mtume roho yangu, nini kimesababisha mpaka muue? Nilisema kwa mshangao sana. Usijali Victor, nitakwambia mpenzi wangu, Priska alisema. Priska, unanipa presha mwenzako, nilisema huku nikionyesha wasiwasi sana. Usijali Victor, kesho tukitoka kuangalia afya zetu nitakwambia kila kitu ambacho kilichokuwa kimetokea hapo nyuma, alisema Priska. Sawa mpenzi, nilisema japo ilikuwa ni kishingo upande kwa sababu nilikuwa nimeogopa sana. Yaani mpenzi wake kuuawa na muuaji alikuwa ni baba yake mzazi na Priska. Hata wewe msikilizaji ndo unaambiwa jambo kama hilo. Embu mpenzi wa Priska ameuawa na baba yake mzazi na Priska, na mimi hapa ndo nimeshakuwa sasa mpenzi wa Priska.
Wewe unadhani kinatokea nini hapo? Hutoacha kuwaza. Niliogopa sana. Priska alivaa nguo zake kisha nikaanza kumsindikiza ili arudi nyumbani kwao. Sikutaka kumchukulia bodaboda kama mwanzo, nikaamua tu kutembea na ili aone mazingira ya pale mtaani kwetu kidogo. Wakati namsindikiza Priska nikakutana na washikaji zangu wawili ambao mmoja alikuwa anaitwa Martin, mwingine alikuwa anaitwa Paulo. Victor, na kuona na shemu huyo. Waliniuliza watu kwa pamoja. Ah, ndio hivyo bwana, shemeji yenu. Niliwajibu wote. Ah, kweli kaka unajua kuchagua mnake. Bonge la shemu yani. Martin alisema kwa kutania. Ah, kawaida, kwani vipi, nipende kampani basi ya kumtoa shemeji yenu. Niliwaambia rafiki zangu. Poa mwana, walisema wote kwa pamoja. Tulianza kuondoka kuelekea kule barabarani ili tuweze kumsindikiza Priska. Tulikuwa tunapiga stori mbili tatu hivi mpaka hapa tulipofika stendi. Priska alipanda gari na sisi tukarudi kuelekea nyumbani. Oya wanangu, twende tukapige supu ya pweza basi kidogo. Rafiki yangu Paulo alisema. Poa, ila nataka kuwa nyumbani kwa sababu kuna kitu nataka nikafanye. Niliwaambia wote. Tulienda mpaka kwenye meza ya kuuzia pweza na kuagiza supu pamoja na dagaa kamba wale, si unajua tena. Tulikuwa tunaongeza nguvu zetu sababu sisi nilikuwa ni watu wa mambo ya mapenzi mapenzi tu. Tulikunywa supu fasa fasa na kuanza kuelekea manyumbani kwetu. Njia nzima sikuwa na raha kwani Priska alikuwa amenipa pressure sana, na baada ya kuniambia kwamba eti mpenzi wake alikuwa ameuliwa na baba yake mzazi, nilikuwa na hofu sana. Nilifika geto kwangu na kujitupa kitandani kwani nilikuwa na uchovu sana kwa ile mechi ambayo nilikuwa nimecheza mchana mimi pamoja na Priska. Kichwani bado nilikuwa na mawazo mengi sana kwani Priska alikuwa ameniacha njia panda. Wakati naendelea kuwaza, simu yangu ilianza kuita na mpigaji alikuwa ni Priska. Alo Priska, nilisema baada ya kupokea. Alo mpenzi, Priska alinijibu. Niambie mpenzi wangu, nilisema. Nimeshafika nyumbani mpenzi, Priska alisema. Okay, hakuna alikuuliza kwa nini umechelewa? Niliamua kumuuliza Priska. Ameniuliza lakini mwambia kwamba nilikuwa kwa shangazi, alisema Priska. Okay mpenzi, nilisema. Nakupenda Victor, na wewe ndio mpenzi wangu kwa sasa. Sidhani kama utakuja kunizingua Victor. Please, usije ukanifanyia hivyo, alisema Priska. Nakupenda pia Priska, na sidhani kama ninaweza kukufanyia kitu kibaya. Natumaini na wewe hautofanya kitu kibaya, nilimwambia Priska. Asante sana Victor, ila naomba usije ukanisaliti mpenzi wangu, Priska alisema tena. Wala usijali mpenzi, nilimwambia Priska. Laiti Priska angejua kwamba mimi nilikuwa ni malaya kwa kipindi hicho, sidhani kama angeongelea kwamba eti nisimsaliti, lakini kidogo angeweza kunibadilisha kwa sababu nilikuwa tayari nimeshazama kwake na nilianza kumpenda, japokuwa alikuwa ananipa wasiwasi mwingi sana eti muda mwingine kwamba sijui mpenzi wake ameuliwa. Yani da, nilikuwa simuelewelewi, na ukicheki bado tulikuwa tujajua afya zetu zikoje, na hicho ndio kitu kingine ambacho kinazidi kunipa wasiwasi juu yake. Aya Victor, usiku mwema basi, naomba uniote, alisema Priska. Usijali Priska, usiku mwema pia, nami nilimjibu. Alikata simu nami nikajitupa kitandani huku nikiendelea kufikiria kwa nini Priska alikuwa amenipenda na wakati hatuna muda mrefu sana tangu tumeonana. Kingine kilichokuwa kinaniogopesha ni ule uzuri aliokuwa nao Priska, sababu alikuwa ni binti mzuri sana. Kwani alikuwa ni mzuri sana kupita maelezo kiasi kwamba akipita mbele ya wanaume 15, 14 lazima wababaike, na huyo mmoja aliyebaki lazima atakuwa na makengeza, sababu Priska alikuwa ni binti mzuri sana na alikuwa na kila kitu ambacho mwanaume yeyote anakitaka kwa mwanamke. Alikuwa na sura nzuri yenye kuvutia huku ikipambwa na macho mazuri aliyokuwa amezungukwa na kope nzuri sana za kupendeza. Mdomo wake ulikuwa na lips nzuri sana zilizokuwa zinaachia tabasamu nzuri kila alipokuwa na furahi. Kilichokuwa kinaniua kabisa ni ule mwanya wake uliokuwa katikati ya meno yake. Umbo lake sasa lilikuwa na mfananyigu, kwani alikuwa na tumbo dogo sana, hips zilizokuwa zimechomoka kwa fujo sana kama zilitaka kupasua suruali yake kwa pembeni. Mguu ulikuwa ni wa bia usiokuwa na vigimbi wala kovu. Chuchu zake zilikuwa ni mfano wa mwiba, yani ambazo zilikuwa hazitaki kabisa kuvaa sidiria. Kwa kifupi, Priska alikuwa ni msichana mzuri sana kiasi kwamba mimi mwenyewe nilikuwa najishtukia kwa nini amenipenda mimi, na sikuwa na pesa nyingi za kutosha au sijui na maisha mazuri au kwetu sisi wakishua, hapana. Nilikuwa na maisha tu ya kawaida, lakini Priska alitokea tu kunipenda mimi. Yani ndio kitu ambacho kwa kinaniumiza ni imekuwaje hivi, kwa nini Priska amenipenda mimi? Nilijiuliza sana. Wakati naendelea kuwaza, usingizi na ukaanza kuninyemelea. Nilijitahidi sana kujizuia, lakini nilishindwa kabisa, kwani nilikuwa na uchovu sana.
Nilikuja kushuka ilikuwa ni asubuhi, na baada ya kusikia simu yangu ikiwa inaita, kwani nilipoangalia kwenye kioo changu nilikuta alikuwa anapiga ni Priska. Aro Priska, nilisema baada ya kupokea simu. Aro, mambo baby, alisema Priska. Poa, mzima wewe? Nilimuuliza. Mi mzima, ila nataka tukakamilishe ile ahadi yetu, alisema Priska. Ahadi gani tena mpenzi? Nilimuuliza. Ya kwenda kuangalia afya zetu na au umesahau? Aliniuliza Priska. Oh, nakumbuka, ngoja nikajiandae basi nitakushtua, nilimwambia Priska. Nilikata simu yangu kisha nikajiandaa kuelekea bafuni kuoga. Nilimaliza kuoga nikavaa nguo na kuanza kuelekea stendi kuchukua basi ili niweze kumfuata Priska. Ila nikaamua kumpigia simu Priska ili nijue tunaenda kupimia hospitali gani. Aro Priska, nilisema baada ya Priska kupokea simu yake. Aro baby, alijibu Priska. Tunakutana wapi mpenzi? Nilimuuliza. Tukutane hospitali ya Magomeni, mimi ndio nakaribia, alisema Priska. Okay mpenzi, nakuja, nilimwambia. Nilichukua gari kuelekea Kariakoo ili niweze kuelekea pale Magomeni. Nilipata gari na kwa urahisi sana ilikuwa, kwani hakukuwa na watu wengi sana muda ule. Nilifika Magomeni na kuanza kuelekea maeneo hospitali. Nilipofika pale nikaanza kuangaza macho yangu ili niweze kumuona Priska. Na kweli nilifanikiwa kumuona Priska kwa mbali sana. Nikamfuata na kuelekea mpaka kwa daktari. Tuliingia kwa daktari mapema sababu hakukuwa na foleni kubwa sana, kwani watu hawakuwa wengi sana. Daktari alitutoa damu kisha akatuambia kwamba tutoke nje ili tuweze kusikiliza majibu yetu. Atatuita baada ya muda mfupi. Tulikaa nje kwa dakika kadhaa huku ujasiri ukianza kuniisha, kwani mwanaume nilitamani sana nikimbie. Baada ya muda kidogo daktari alituita, kisha tukaingia kwa daktari na kukaa kwenye viti vyake. Okay, mnataka kila mmoja ajue majibu yake au mnataka myajue wote kwa pamoja? Daktari alituuliza baada ya siku kukaa chini. Tupe wote kwa pamoja, alisema Priska kwa kujiamini. Okay, majibu yenu ni kama ifuatavyo, alisema daktari. Mwanaume nilianza kutetemeka kwani sikujua nini ambacho kilikuwa kinakuja katika macho yangu. Kama wanawake nilikuwa nimetembea na wengi sana, sikuwa najiamini sana. Na hata yule Priska ambaye nilikuwa namuogopa, sio kama nilikuwa namuogopa sana, ila nilikuwa najiogopa mwenyewe. Japokuwa Priska naye nilikuwa namuogopa kwa sababu alikuwa ni mzuri na kuhisi kwamba anaweza kawa ni wale machangudo ambao wanajiuza, lakini niliogopa zaidi. Kama tunavyojua kwenye kuogopa, majibu tu ya mtihani watu wanaogopa. Sasa majibu ya ukimwi itakuwaje? Na kipindi kile ndio ukimwi ulikuwa umepamba moto sana katika nchi za Afrika. Haya, majibu yenu ni kama ifuatavyo, alisema daktari. Naam, huu ni mwisho wa sehemu ya kwanza ya simulizi tupendwa inayokwenda kwa jina la Priska. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii naitwa Victor Dismas. Napatikana kwa nambari 0716616279. Je, majibu yao yanasemaje? Na kwa nini baba yake na Priska alimuua mpenzi wake Priska? Usikose sehemu ambayo zinafuata ili uweze kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea katika simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Priska. Pia niwakumbushe kwamba usiache kusubscribe channel yetu inayokwenda kwa jina la Simulizi Arena ili uweze kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zinakuja katika channel yetu. Mimi Victor Dismas niseme asanteni sana na karibuni sana kuanza kusikiliza simulizi yetu hii ya Priska. Naomba tukutane katika sehemu inayofuata ambayo itakuwa ni sehemu ya pili. Bye bye.